Katika habari zingine, aliyekuwa katibu katika Wizara ya Jinsia na Vijana Lilian Omollo, ambaye anakabiliwa na mashtaka ya ufisadi kufuatia kashfa ya shilingi milioni ama bilioni 9 ya Huduma ya Vijana kwa Taifa NYS, ametangaza nia ya kuwania kiti cha useneta Embu katika uchaguzi ujao Agosti, huku akisema kwamba kufuatia uzoefu na tajriba kuhusu maswala ya hazina atahakikisha fedha zinafika katika kaunti hiyo kwa wakati.
Akizungumza akiwa nyumbani katika kijiji cha Rukira, eneo bunge la Manyatta, kaunti ya Embu hapo jana baada ya kukutana na wafuasi wake wa ngazi za chini, Lilian ametaja kuwa kinachompa msukumo wa kugombea kiti hicho kwamba ana uzoefu wa masuala ya ugatuzi na elimu hitajika kama seneta.
A woman to get to where a man is, they need to work 10 times harder. But that's not the reason I'm going for the Senate. I have a retinue of experience, knowledge. So I understand the role of a senator. I know what needs to be done. If in Senate you don't have a person who's worked within the mainstream government, and I've been in government as a CEO for about 7 years under the Ministry of Planning. I've been a PS for 2 years, and I think it's time that I used what is in my head, what is in my knowledge, what's in my experience to help our people.
Lilian amejipiga kifua na kusema kwamba kati ya wapinzani wake hakuna aliye na weledi wa masuala hayo, hivyo basi yeye ndio anastahili kuongoza kiti hicho.
I do not think there is any candidate in this county today, any aspirant on issues of devolution who would understand or explain them or follow them to the capacity that I am capable of doing. There isn't any.
Vile vile aliapa kutumia uwezo wake wa kiakili, elimu na uzoefu kuhakikisha kwamba anawasaidia watu wa kaunti ya Embu kupata mgao wake kamili wa fedha kutoka kwa serikali kuu.
I think it's time that I used what is in my head, what is in my knowledge, what's in my experience to help our people. Embu has never in any given year received its full revenue allocation, not once. That is the work of a senator.
Lilian anaitaja kazi ya useneta kwa kutetea pesa ya Embu inayogawiwa serikali ya kaunti.
Senator kazi yake si mingi, ni kutetea tu pesa ya Embu. Ile katiba imetupatia pesa ambayo imegawiwa watu wa Embu, hiyo ndio kazi yangu. And in my previous work as a professional, what I have been doing is a lot of public service work, a lot of financial management. Kwa hivyo mimi kuelewa maneno za kule pesa huenda, the delays that cause counties not to get their money on time, hiyo ndio kazi naelewa.
Itakumbukwa kwamba mwaniaji wa kiti hicho cha useneta amekuwa akipambana na mashtaka yanayohusisha wenzake 34 na amekuwa akitumia njia zote ili kuthibitisha kutokuwa na hatia yoyote. Nikiripotia runinga ya Boss, kaunti ya Embu, jina langu ni Muhammad Mwandau.
Jana.